Kuhusu, mmesikia mara zote nikisema agano, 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 na Jumapili niligusia kidogo, lakini nizungumzie maagano matano. Maagano matano ambayo kwa mara ya kwanza Mungu aliyathibitisha baada ya uharibifu wa Adamu. Kabla ya uharibifu hakukuwepo mfumo wa agano. Lakini baada ya Adamu, Mungu alianza agano alianzia hapo yakaendelea, lakini maagano yaliyosimama ni matano aliyoyasimamisha Mungu. Ni maagano matano. Agano la kwanza alifanya na Nuhu. Katika maagano alifanya agano la kwanza na Nuhu, na agano la pili alifanya na Ibrahimu. Agano la kwanza alifanya na Nuhu, agano la pili alifanya na Ibrahimu. Agano la tatu alifanya na Musa, ambalo leo linatambulika kama agano la kale. Na kwa kutambulisha mfumo wa maagano nitakupeleka kwenye aina za maagano, lakini hapa ninazungumzia maagano hayo. Lakini agano la nne alilifanya na Daudi. Alafu agano la nne alilifanya na Daudi. Agano la tano na la mwisho alifanya na Yesu Kristo. Sasa ukiona agano la Musa ni la kale, alafu agano la Yesu ni jipya, tutapata wigo wa kufundishana. Lakini katika haya maagano matano, ukitaka uone Biblia ngumu, basi changanya vipengele vya agano moja kwa lingine, ndio utaishi kanisani mpaka unazeeka huna majibu. Na hii ingepashwa kuwa shule ya wengi, lakini mimi natambulisha tu. Ukitaka uione Biblia kwako ni ngumu na uisome bila kuielewa au uelewe lakini usifanikiwe, ni ukikosea kuchanganya haya maagano. Agano la Nuhu ukalifanya kuwa ni agano la Ibrahimu, au la Ibrahimu ukafanya kuwa ni la Nuhu, au la Nuhu ukafanya kuwa ni la Musa, au la Musa ukafanya kuwa ni agano la Daudi, au agano la Daudi au Musa ukafanya kuwa ndio agano la Yesu. Agano, haya maagano yalitofautiana. Nuhu hakuwa mtumishi, hakuwa nabii wala hakuwa mfalme, lakini Mungu alimwamini kwa ajili ya safina. Ibrahimu hakuwa nabii, japo wengi humuita nabii. Hakutabiri chochote, hakutabiri chochote, wala hakuweka mkono juu ya mtu yoyote akawa mzima. Akiitwa nabii labda kwa sababu ni baba wa imani. Musa ndo alikuwa nabii. Alafu Daudi hakuwa nabii, alikuwa mfalme. Alafu agano la mwisho ambalo ndio agano jipya utaliona ndio la Yesu Kristo wa Nazareth. Hilo ndio lilifanyika agano la mwisho ambalo hakuna agano jingine. Sasa maagano mengine yataingia hapo. Na ukiangalia vizuri, ukaangalia mfano hai tu, agano ambalo unaona lilisimama, Mungu huwa anafanya agano kulingana na mtu.
Ukiangalia agano la kwanza alifanya na Nuhu kwa ajili ya kuokoa uzao wa wanyama pamoja na wanadamu. Hilo ndio lilikuwa agano la kuokoa au kukomboa au kuzalisha vitu ambavyo vilikuwa vimeharibika. Lakini ukija kwa Ibrahimu, alifanya naye agano kwa ajili ya imani na zaka. Na zaka ya Ibrahimu ilikuwa haina kiwango. Yaani zaka ya Ibrahimu ilikuwa wewe ndio unapanga umpe zaka kiasi gani. Ilikuwa ni zaka huru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa kwenye asilimia ambazo unaamua mwenyewe, kwa sababu ilikuwa inatolewa kwa imani. Lakini zaka ya Musa ilikuwa na kiwango na idadi, ni agano. Zaka ya Ibrahimu ilikuwa ni yoyote unayojipangia wewe kulingana na thamani yako ya imani kwa Bwana. Inaweza ikawa katika 10,000 kwa imani ukatoa hata yote, wewe ukaishiwa ukabaki kwa imani, hakuna hukumu. Au katika laki ukatoa hata 500 na hakuna hukumu kwa zaka ya Ibrahimu. Na zaka hiyo ilipitia kwenye mfumo wa damu, watu kutahiriwa. Ibrahimu agano lake lilisimama kwenye watu kutahiriwa mwili kabisa, kwamba lazima kwako kumwamini Mungu imwagike kwanza damu kutoka kwenye mwili wako, ambapo mbele ya safari utakuja kuona agano la Ibrahimu kama baba wa imani linataka kufanana na agano la Kristo. Musa alipoiweka idadi, Yesu hakuitengua idadi ya zaka. Sasa hapa nakupa rafu. Hapa nakupa rafu. Ibrahimu wakati anafanya lile agano na hata wakati wa ziara za Yakobo walitoa hivyo tu. Unaona Yakobo anamwekea mpaka Mungu masharti kwamba nikienda nikafanikiwa nikirudi, kwa sababu alikuwa anasimamia mfumo wa agano la baba yake. Ilikuwa hakuna sheria. Lakini kwa Musa wangefanya mkataba. Kwa Musa wangefanya mkataba kwamba kabla hujaenda lazima mimi nitangulie. Lakini yeye aliweka masharti. Nimeuona mlango, nimeiona mbingu, nimeona malaika wakinitembelea, nimeona wananihakikishia niendako nitafanikiwa, nimeona na nchi nitakavyopewa kumiliki na nini. Lakini bado akasema ila nikienda nikafanikiwa, nikirudi ndio nitakutolea zaka. Ilikuwa kawaida yali. Lakini kwa Musa, huko twendako tutapita kwenye vitabu, aliweka mipaka kwamba wewe kama mwanadamu unayekombolewa kutoka utumwani huna mamlaka ya kujiamulia. Mungu ndio anaweka oda, wewe uitii. Sasa agano, ukisoma Biblia, agano la Nuhu, agano la Ibrahimu, agano la Musa na ili agano la Daudi na agano hili jingine la Yesu Kristo hayafanani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama unataka unifuate vizuri, kwa sababu wakati nazungumza na Mungu kuhusu hii nilijipanga kuwa mwalimu mwema. Leo natambulisha, nitakuja rasmi kwa mtiririko. Nimesema maagano ya kiungu yalikuwa mangapi? Matano. Na yalifanyika kwa watu. Lakini katika ziara yako ukiangalia vitu nitakuja kuonyesha. Kuna vitu nitakuja kuonyesha baadaye, lakini leo ni kuonyesha za maagano.
Huku tumesema maagano huwa ni matano, lakini aina, branch, mifumo. Agano la kwanza ni kati ya mtu na mtu. Hilo ni number 1 kwenye zile saba tunazoziendea. Huko kwingine tukirudi, kama ni Alhamisi au Jumapili au mwendelezo, nahisi kama hapa nitakaa sana hata mwezi mzima, kwa sababu ni elimu pana ambayo wewe ukitoka hapo hautakuja tena kujua. Unajua tuko hapa tukikaa wote tunasubiri neema ya madhabahu, alafu wote hapa tukawa hatuna agano. Kuna neno atakuja kukueleza Mzee Veda, alafu lile neno litamuondoa Mungu wako, japo litakuwa ni zuri. Kuna neno atakuja kukueleza Hosea, alafu ukimpa kusikiliza utashangaa unamuelewa kidogo Hosea na unapashwa kumsapoti, agano lako limenyonywa. Nitafundisha kwa upana sana awamu hii na Roho wa Mungu ambaye nimekaa naye magotini leo wiki ya 5, ninajua kuna kitu kitatokea. Wa Mungu atabaki kuwa wa Mungu na wa Ibilisi atakuwa ni wa Ibilisi. Na nikimaliza mafundisho ya hili agano, utaona kila mtu atakuwa na uwezo wa kumiliki vitu vya thamani kabla hata hajavuja jasho. Sema haleluya. Nimesema agano la kwanza ni kati ya mtu na mtu. Wanaweza kushikana mkono, wanaweza kupatana, wakaelezana, wakakubaliana, alafu wakaenda sehemu kama ushahidi, iwe ni shamba wanauziana, iwe ni chochote, ni agano. Lugha yenye pesi kabisa mnaweza kuona ni mkataba, lakini mmoja akikengeuka mwingine anapata athari. Ni agano la mtu na mtu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Agano la pili ni kati ya mtu na kitu. Mtu na kitu. Tuko sawa sawa? Na mtu na kitu. Agano la tatu ni kati ya mtu na shetani. Ni kati ya mtu na nani? Na shetani. Anaingia agano na Ibilisi, anakuwa na nguvu nyingi za kuwaharibu wenzake. Anaweza akapewa mamlaka kwa sababu ameingia agano na shetani, akahakikisha anawatesa watu, wanashinda Muhimbili, wanaweza wakashinda Mloganzila, na mwisho kabisa kusanyiko la jamii likazunguka kumpeleka malaloni. Lakini msababishi ni mtu mwenye agano na shetani. Haleluya. Agano namba 4 ni kati ya mtu na Mungu. Na agano namba 5 ni kati ya Mungu na mtu. Mnanifuata vizuri? Agano namba 5 kati ya Mungu na nani? Na mtu. Ukienda Mwanzo 17 huko utakuta Mungu anamuita Ibrahimu wafanye agano, alafu Mungu anasema hivi, agano langu, agano langu nafanya na wewe. Alafu unaona Mungu mwenye agano lake anasema agano langu nafanya kati yangu na wewe. Sasa hili sio agano la mtu na Mungu, ni agano la Mungu na mtu. Alafu anasema hivi, agano langu nafanya na wewe, na kwa sababu mimi nafanya agano na wewe, sasa hautaitwa tena jina hili. Sijui mnaelewa? Yeye ndo anatoa jina kwa sababu agano ni lake yeye.
Yaani nyie mlioko hapa mnafaidika sana. Mimi nasikitika tu ujinga sijui unatoka wapi. Nasikitika sana. Penye Mungu sana pana ibilisi mkubwa mno. Pana shetani sana. Sijui mnanielewa? Agano nimesema namba ngapi?
Namba 5.
Kati ya nani na nani?
Mungu na mtu.
Agano namba 6 ni kati ya Mungu na viumbe vyake. Yaani kiumbe kiwepo, hiki kisiguswe, hiki kiguswe. Ni Mungu na viumbe vyake. Lakini agano namba 7 na la mwisho katika ukamilifu na uumbaji na hesabu ya kimbingu, agano namba 7 ni Mungu na mwanaye. Pigie Yesu makofi. Hapo ndo unamuona Yesu kwenye Yohana 17 anavyoanza kujieleza, Baba, saa imekwisha kufika, umfanye nini mwanao kama yeye alivyokutukuza mbinguni. Utaona kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza Yesu anajitambulisha kwa lile agano, kama yeye alikuwa neno, naye neno alikuwa mwili, naye neno alikuwako kwa Mungu. Agano namba 7. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuna vitu vingi hapa natambulisha hii, lakini ninatamani tuwe rasmi siku husika. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utaona maagano ya mtu na mtu. Yakobo alienda kwa Labani. Labani akamwambia Yakobo, hawa ni binti zangu, ninafanya agano. Mwanzo 31 na kuendelea, anamwambia hawa ni binti zangu, huyu ni Lea, huyu ni Raheli. Isije ikatokea kwa hawa niliokumba kama wake zako kuchukua mke mwingine ukamuongeza kati ya hawa, na mimi niko na wewe na shahidi atakuwa Mungu wetu. Sasa nikija hapo papana zaidi, agano la mtu na mtu ukirudi nyuma ni kati ya mke na mume. Hayo ni maagano yao, hayamuhusu Mungu. Wanavaa pete, wamepangiana wenyewe, alafu wanakwenda madhabahuni ili waonwe. Sasa ni ushuhuda kwamba sasa Mungu ahusike kuwaona kwa sababu walikwisha patana. Sijui mnanielewa. Ndo Mungu analeta kataarifa kuwatia moyo kwamba apataye mke amepata kitu nini kwenye maandiko, lakini lilikuwa ni agano la mtu na nani na mtu, kwa sababu walipatana wakakubaliana wenyewe, haimuhusu kabisa Mungu. Ila wamepelekana pale mbele, wameonekana na wakafuata kanuni zilizoandaliwa kwa mfumo wa neno. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo alipoingia pale kwa Labani, alianza agano na yeye mwenyewe na Labani kwa ajili ya kutumika. Alifanya maagano takribani matatu, lakini kuna agano moja ambalo lilikuwa linamthibitisha Yakobo na Mungu. Hili la kutumika miaka 7 lilikuwa ni agano la kwanza kati ya Yakobo na Labani. Na walipomaliza hilo agano la kwanza, lilikuja agano la pili la makabidhiano kati ya Labani na Yakobo. Lakini walipokwenda kwenye agano la tatu, Yakobo alitoa taarifa ya utumishi wake na haki zake na uongezeko Mungu aliyezungumza naye kule, yeye Yakobo na Mungu kule kwenye agano lao, akawa anamleta kwenye haki yake kwamba sasa mimi ni mwenye haki kwa haya na haya na haya. Sasa kuanzia sasa, kama malipo yangu yanaleta shida, tuweke alama, mimi niende kwa Mungu wangu nimshushe kwenye pointi ya agano la mimi na wewe. Kwa hiyo kuna mtu hapa anaweza kuwa na agano na Mungu, kupitia agano lake na Mungu akadai haki yake, na Mungu akashusha haki yake kwa nguvu zote. Hata Wanaowasumbua kwenye familia, wanaowasumbua kwenye ukoo, wanaowasumbua kwenye hawajajua mfumo wa agano lao na hii familia. Hawana agano akiwa nalo mwana na baba, mtoto na baba wakiwa na agano, hakuna kitu kitaleta shida hapa ndani. Marumbano haya ni kwa sababu hawana ufunuo huo. Ni rahisi kusubiri mirasi, lakini sio agano la baba na mwana. Na kwenye mirasi wanaweza wakakutanguliza au wakafanya fujo au wakazalisha vitu ambavyo wewe mwenyewe huvijui. Ni rahisi. Lakini ikiwa kila mtu atalijua agano, akishatangulia akalifanya agano na akaanza kuyaona maisha yake kwenye agano lake na Mungu, kwa sababu lazima agano lako na Mungu lianze. Mungu kuja kwako ili afanye agano na wewe ni mpaka yeye amependa, amekuchagua, ameuona utumishi wako. Lakini kwa huu wakati ambao wewe unamtafuta Mungu, wewe ndio lazima umfanye agano na Mungu, umshawishi Mungu akupe nafasi ya agano. Na asije akasema alivyoomba akatoa zaka ndio lilikuwa agano, alivyoomba akafanya kuweka msingi ndio lilikuwa agano. Hilo si agano. Agano ni aina ya maandalizi ya wewe. Ninafanya agano na Mungu au Mungu anafanya mimi, au mimi nafanya agano na kitu, au nafanya agano na mtu, au nafanya agano na kitu kingine, au nafanya agano na shetani. Ukijua hizi engo, agano ni gharama. Agano ni gharama. Mguu wako hautasogezwa, iwe ni pepo, iwe ni ibilisi, iwe ni shetani, hatasogeza mwili wako. Anasema sitawacha mguu wako usogezwe. Nimekuhesabia. Amefanya agano. Angalia maagano aliyoyafanya Mungu, kwa sababu aliona hawa siwezi kutembea nao vizuri. Nilikuwa najaribu kuandika vizuri, naandika, naweka vizuri evidence na mistari na nini, ili leo nitambulishe agano, alafu Alhamisi nianze kukusafirisha. Alhamisi nianze kukusafirisha. Ukitoka hapa mamalize, hautakuwa hivi ulivyo. Ninakueleza wazi wazi, utamuona Mungu kwenye viwango vya kimataifa. Agano alivyolifanya lile na Nuhu, unaona watu walikomboka tu wakafanya agano na thamani ya Nuhu iliishia hapo. Lakini wakati unaona anaanza na Ibrahimu, alianza kufanya agano Mungu mwenyewe na nani? Na Ibrahimu. Na akabadilisha mpaka aina ya jina lake. Kwa nini? Alitaka wasafiri na Ibrahimu kwa kikubwa. Lakini ukija kuangalia agano ambalo alifanya na Musa, alifanya na Musa agano la kutaka kufanana na agano la Nuhu. Japo kwa Musa aliongeza ukakasi wa sheria, akaweka tu sheria. Na hii agano likija kufanyika kati ya mtu na Mungu, kuna sheria Mungu anaweka. Hiki usifanye, hiki ukiruhusiwa fanya, hiki ni kiapo, usifanye hiki. Kwa hiyo Musa wakati anafanya agano, unaona alikuwa na hasira, alivyorudi akawa anaweka mipaka. Hata wana wa Israeli walikuwa wakikengeuka, anaachilia laana. Kwa sababu gani? Agano lake. Agano la Kristo limekuja kuwa la hiari. Hakuna laana, ila badilika. Badala ya laana limegeuzwa likawa baraka. Agano la tano la Yesu limeachilia baraka. Lakini mtu anapoachiliwa baraka lazima awe na agano pia. Wewe hujaona kwa Ibrahimu? Ndio maana nakwambia agano la Yesu linafanana na agano la nani? La Ibrahimu. Kwa sababu ni agano la imani. Ni agano la imani. Huku Biblia inasema ukimwamini Yesu umekuwa huru. Kuwa huru ni nini? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo sijaja rasmi madhabahuni, kwa maana niko hivi nilivyo, lakini nimekuletea aina ya madini haya uanze kuyachekecha kichwani mwako, ili tunakoelekea ukatokane na maombi yasiyo na majibu. Sema amen. Sasa unaona agano la Kristo limebeba misalaba, limebeba baraka, Limebeba maumivu, limebeba sijui rehema, limebeba toba. Ni package ya agano ambazo zimewekwa hapo. Bwana asifiwe. Nitawapa picha, rudia rudia sana ili wakae kichwani. Sema amina. Itarudia rudia sana. Kwa sababu ukiangalia agano la Musa, zaka yake ilikuwa ikiandaliwa, ikipangwa. Usipoitimiza huna maisha. Huna maisha. Na Yesu akasema, sikuja kutengua, ila mimi nina kitu ka kuongeza. Kwa hiyo umaskini hauondolewi kwenye maombi, unaondolewa kwenye mfumo wa agano. Maombi ni mvuke unaothibitisha kwamba kuna hicho na hicho na hicho ni hicho kinachotakiwa kuondolewa. Ndio maombi. Na nafsi ya mtu inapozungumza ndio maombi. Lakini kitezo cha kubeba huo mkaa au huo moto ni agano. Kisoma kitabu cha Mathayo sura ya 3, Yohana anajaribu kumwelekeza kuambia watu kwamba huyu anayekuja mimi ndio sistahili kabisa kufanya chochote. Na anasema kabisa wazi wazi kwamba yeye huyu hata lile pepeto la moto limekuja likiwa mkononi mwake, mimi sikulijua hilo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna level ya maagano. Haleluya. Kuna level ya maagano. Agano Jipya unaona linakusimama, linaweza likaondoa dhambi, linaweza likasema wewe hata kama ulilaaniwa huko zamani, limekuja tu kwa amri zake. Alafu limejaa ndani yake kitu kinaitwa upendo. Haleluya. Wala haliruhusu laana ipite kwako, Agano Jipya. Lakini linataka wewe ubarikiwe, na linataka tuungane, tuwe na umoja. Linataka wewe ujaribu kujituni, ukae sawasawa na mfumo ulivyo, alafu ndipo uhesabiwe haki kwa imani. Hilo ndilo agano bora kuliko maagano yote duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na hilo ndio agano ambalo usipoliingia na kulitimizia mifumo yake linageuka. Adui analitamka, analigeuza, analileta kuwa laana kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ambacho mambo makuu nitakayoyaandaa kukusaidia wewe, hata ile Biblia tu unayoifungua kwa verse, chapter verse, chapter verse, chapter verse, lazima uwe unajua leo niko kwa nani. Haya yamezungumzwa, lakini yalikuwa ni season ipi? Ni agano la 5 au ni la 4 au ni la pili au ni la kwanza? Bwana asifiwe. Hapa ninapocheza cheza hapa nipo agano lipi? Ukisoma Biblia ukachanganya mfumo wa agano unajifubaza. Ni mtu anayetembea amepaka mafuta lakini hajaoga. Mtu anayetembea hajaoga lakini amepaka mafuta. Yaani kuingia kwenye agano hili, na lazima ujue hizi season zinagawanyikia wapi. Umo katikati kuna wafalme, umo katikati kuna manabii, umo katikati, lakini ni ya nabii wa upande wa agano lipi? Haleluya. Kwa sababu Paulo, mtume Paulo alikuwa kwenye agano la kale, sheria za Musa. Alisimama kwenye sheria za Musa mpaka anachukua cheti chake, shahada yake ya mwisho ya chuo kile cha Gamaliel. Alikuwa na ile shahada ya agano la kale, lakini alipokutana na Yesu kubadilika ili aingizwe kwenye agano jingine, unaona macho yake yalipigwa upofu asione dunia upya. Alafu alipomaliza tu akaelekezwa kwa mtu ambaye tayari ana mafuta ya agano jipya, ndo aende amsaidie kumfungua yale macho apate tena kuona. Agano kwenda agano jingine, ukisoma vibaya Biblia unafinyangwa na agano unalolitumikia bila kulijua. Issue sio kujua hiki, kujua mafunuo na nini. Ina maana watumishi wote wangekuwa leo wamefanikiwa ni wa kwanza, yani wangekuwa wanahesabika, watumishi wote wangekuwa wanahesabika ni kundi la matajiri. Nitakuja nikupe siri za agano la Daudi. Siri za agano la Daudi.
Jinsi ambavyo Mungu alimfuata kumtia yale mafuta yanayozungumzwa kuwa ya pembe, wamekanseliwa ndugu wote wale, alafu akachaguliwa peke yake, alafu alipoletwa akafanyiwa kitu special. Alafu Daudi bado akaenda by experience kwa sababu ya lile agano jipya ambalo lilikuwa linaandaa mfumo mpya kwamba kwenye himaya yake ndo aje atokee mkombozi. Daudi akatembea na agano linalohakikisha kutangaza amani mahali pasipo na amani. Hata alipokuwa anatafutwa kuuawa, Daudi anasema hapana, hatuwezi kutukanwa wala hatuwezi kufa kabla ya wakati, kwa sababu kuna jambo liko mbele yetu. Unapokuwa una jambo liko mbele yako, lazima usimame na agano la Daudi. Hata wakikutupia mishale, wewe umesimama na agano la Daudi, kwa sababu mbele kuna agano jingine jipya. Hivi vitu lazima viende vile. Na kama kungekuwa kumekaa maaskofu na misalaba hapa leo, ndio ungejua kitu hiki, wala tusingekuwa na vita zingine zisizo na sababu. Kwa sababu agano, ukiangalia agano la Daudi utakuja kuona uhakika wa maisha. Ndio maana Mungu anamwambia wewe, hata kunijengea haitawezekana, kwa sababu ya ile hasira kufanya ukombozi na watu wamepila, nitachukua mule mule ndani yako na hii mission. Alafu ndo akainuliwa. Ndio unamsikia Yesu kwenye Mathayo anasema nina uwezo wa ile hekalu kulivunja ndani ya siku 3, alafu nikalijenga upya. Nina uwezo. Nina uwezo wa ile hekalu. Naweza nikaharibu mara moja pakawa flat. Alafu anasema hakuna jiwe litasalia katika hiyo Samaria mnayoiona na milima mirefu. Anasema wakati ule ukifika. Lakini unaona akiwa msalabani anasema hawa hawajui watendalo. Anasema hawajui hizi covenant, hawajazielewa. Alafu wameshindwa kumtesa akafa, yeye anaitoa roho yake. Alafu unaona dunia nzima saa 6 mchana kuna pazia linakatika, hawakuwahi kuliona. Wameliona kwa ajili ya action. Alafu angalia, kukawa na giza. Yaani mchana ukageuka kuwa usiku. Agano jipya linaloweza kukuweka huru, haijalishi kuna gharama kiasi gani, lakini lazima libadilishe mtazamo. Ndio maana leo unaweza ukawa unatukanwa sana, lakini kesho watu wakaja miguuni kwako. Kuna mabadiliko ya giza kuu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina mambo mengi natamani niwafundishe, lakini leo sitaki kusoma maandiko. Nataka niandae kwa ajili ya kazi ijayo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Natamani kama nieleze moja ya vitu, lakini sasa naona kama si haipendezi sana. Bwana asifiwe. Kuna vitu nitawafafanulia, tutaenda tu na mtanielewa vizuri. Kuna maagano pia, sehemu fulani niliandika nikasema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, kwa sababu mtu anayekutembelea nyumbani na makazi anasema nataka niishi hapa, nisaidie kukaa, ili yawe salama, usikubaliane naye kwanza, kwa sababu hujajua miungu gani kaja nayo. Unaweza ukafanya naye agano la mapatano hayo ya kuwepo, ukafanya naye agano akiwa na nini? Na miungu. Alafu ukaanza kushambuliwa na miungu usiyoijua. Nyumba ilikuwa na riziki, riziki ikakatika. Nyumba watoto walikuwa wazima, wakaanza mara kaugua huyu, kaugua huyu, spana mkononi. Mara wakati mwingine ni miungu uliyefanya naye agano au mapatano, uliyevaliana naye nguo, hujui alikuwa na agano gani. Uliyeingia naye kwenye kampuni, uliyeingia naye kwenye biashara, hujamjua. Tunafanyaje tunusurike? Nitakueleza hapo baadaye. Mpigie Yesu makofi. Nilikuwa naomba sana, niko kwenye maombi naendelea.
Nikasikia ndani napata shida. Nikasikia nalia sana. Kwa nini? Nikasikia nalia sana. Nikaletewa sura za watu fulani. Mungu akasema, na huyu ni mwanao, lia sana kwa ajili yake, asidumbukie pale. Na namuona madhabahuni na namuona ni mnyenyekevu, lakini Mungu anasema lia sana kwa ajili yake. Niliporudi nikaendelea pia na maombi asubuhi. Nimetoka mazoezi nikafanya zangu maombi tena kidogo, nikaachia hapo. Lakini naingia kwenye madhabahu kuungana na yale maombi, nilikosa utulivu kwa sababu na vitu haviishi. Nikasema hapana, navamia maombi ili hiki kilicho ndani nishughulike nacho vizuri. Nikaingia kwenye madhabahu, namuona vile vile kwenye unyenyekevu. Nikalia sana, nikamwambia Mungu, nikombolee huyu, nikombolee huyu. Akasema sina sababu ya kumkomboa, mimi ndio nimekuonyesha yuko mikono salama, simama naye. Bwana asifiwe. Tutashinda zaidi ya kushinda. Tutashinda zaidi ya kushinda. Nasema tutashinda zaidi ya kushinda. Nasema tutashinda zaidi ya kushinda. Tutashinda zaidi ya kushinda. Tutashinda zaidi ya kushinda. Sema amen. Yaani sisi hata neema ambayo Mungu ataachilia kwenda kumiliki fedha, hata ndoa tutakazo kwenda kuziingia, Mungu atasimama vizuri sana. Bwana asifiwe. Mahali nitapata shida na nyie kwenye madarasa yetu ni kuhakikisha kwamba pale ambapo tutakuwa tunahakikisha usomaji wetu wa Biblia tu advance sana. Tutafanya debate, tutashauriana, lakini tutaangalia tuko season ipi ili tuichukue iwe fresh kwenye season yetu ya sasa. Watu wengi wamechengana na mafanikio kwa sababu cha kwanza hawana agano kila season. Yaani wakati unakukuta kama saa hii unaona mvua inanyesha, ni wakati umekukuta, hauna upinzani na wewe. Lakini wakati inanyesha wewe umevuna nini? Sasa wengi wako kwenye nyakati, hawako kwenye agano. Na ndio maana ni rahisi sana ukachukua mfumo wa agano la Musa ukaliweka sahihi kwa ajili ya misingi yako na mambo yako yasiharibike. Mtu akitaka kugusa fedha yako aogope laana. Mtu akitaka kuharibu biashara yako asikie laana ndani, kwa sababu ya season ya sasa. Sio akuibie useme Bwana anajua. Na kuna wakati lazima ujue umeweka mifugo nyumbani kwako, unafanya agano la nani? Kama Nuhu, vitu vilipotea, Mungu akamwambia cha mwisho kisitoke, kamata kimoja kitaleta maelfu. Ninakueleza banda halitakaa liwe wazi, banda lako halitakaa liwe wazi, kwa sababu kuna agano la ukombozi ambalo limefuata baada ya uharibifu wa Adamu. Kuna agano la Daudi. Unaona agano alilofanya yeye, watu wenye uchungu waliamua kumkimbilia, wakaambatana naye. Daudi akaishi maisha fulani na yeye ya uoga, anataka kukimbia, anataka kukimbia huku. Lakini agano lake liliposimama na Mungu akiwa kwenye bonde fulani, Mungu akamwambia nitajiinulia kizazi kwenye familia yako. Alikuja akainuka pale Yesu kwenye ule ule ukoo.
Lakini kabla ya Yesu aliinuka Suleiman akatandaza uwezo wa fedha. Maandiko yanasema Yesu yeye kwa sababu ni wa ukoo huo huo alijifanya maskini ili watu wake watajirike. Hakuwa maskini, alijifanya, kwa sababu angeatamia tu mali za Suleiman, na kwa sababu alishakuwa na mamlaka. Ndio maana unaona maskini hakumtuma kibaraka wake kwenda kuchukua pesa baharini. Yaani amekosa akaunti duniani mahali pa kuweka kwa uwezo wa fedha zake zilivyo nyingi, amezificha kwenye bahari. Huwezi ukasema huyu ni maskini. Mchungaji anayetembea na umaskini, nani kasema? Amechengwa na agano. Amechengwa na agano. Anayetembea akiwa hana kitu, anasali miaka 10 hajawahi kuwa na maisha, amechengwa na agano. Na Biblia anavyoisoma anachanganya maagano ya watu wengine kwenye mission nyingine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakoelekea ni kuzuri sana. Siri za mbinguni zitafunuliwa hapa. Nasema kama mtu amefanya agano na shetani huo huo kapata nguvu ya kufanya vitu, wewe utafanya zaidi aliyefanya na shetani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amani iwe kwenu. Kamata sadaka yako.